Na mtazamaji, nikizamia taarifa zaidi ni kwamba baada ya serikali ya kitaifa kutangaza kubinafsisha baadhi ya mashirika ya serikali nchini, sasa mwakilishi wa kaunti ya Kirinyaga Ann Njeri Maina anaitaka serikali ya Kenya Kwanza kuwashirikisha wananchi kwenye mchakato huo wa kupokea maoni kutoka kwa wananchi kabla ya kuchukua hatua ambazo huenda zikavuta hisia kwa mwananchi wa kawaida ambaye hutegemea pakubwa mashirika hayo. Wakulima wa mpunga kutoka Kirinyaga wamepinga mpango wa serikali wa kubinafsisha kiwanda cha mpunga wa Mwea.
The Kenya Kwanza government is focused on food security. So it is also very imperative that the farmers at the local level have an ownership in the state corporations that are concerned with agriculture. And in Mwea, Kirinyaga County, we have Mwea Rice Mill, which is one of the listed corporations for privatization and or sale or concession. And the people of Mwea have resoundingly communicated to the government that they do not want the Mwea rice mill sold or given to any private entity. And I have spoken on the floor of parliament saying that I must represent my people and their interests. And we must also be very clear on public participation. There was a public participation process that had been planned to be done in Nyeri. It is not justifiable by any means to take public participation for rice farmers in an entity that concerns them, that has a history with their grandparents to Nyeri, all the way from Mwea in Kirinyaga County. And we have agreed with Treasury that the public participation will be done in Mwea, Wang'uru DCC grounds, so that the people of Mwea can have their say on how they want to deal with the Mwea rice mill.